Swali langu nauliza, wamefanyiwa nini magwiji hawa ambao wameiokoa Afrika?
Tulipofika siku ya Jumatano, Mheshimiwa Rais Magufuli akanipigia simu.
Utaalamu wote usiopingana na Mungu tutakwenda nao, lakini wakusema tuache kufanya kazi tukae ndani, huo mwe. Ama wakusema makanisa yatambukiza sana ugonjwa, afadhali basi tufie mikononi mwa Baba.
Akaniambia, naomba mnaomba kwa ajili ya nani? Una hakika haya mambo ni ya kweli? Nikamwambia, Mheshimiwa Rais, haya mambo ni ya kweli. Mungu anaishi. Ah, kweli Mungu anaishi. Akasema basi tutaendelea kuomba pamoja na mimi nitaitangazia taifa.
Tunajijua hatuna hatia. Maamuzi tunayoyafanya ni kulingana na mazingira yetu, kwamba sisi tukiiga kila walichokifanya wenyewe hapa kwetu Tanzania, Wanyakyusa wanasema kitakuwa kilalilali. Afadhali ugonjwa wenyewe unavyoweza kuua, na tunajua kwamba hiyo njaa na hizo shida zinaweza zikapelekea tukawa tayari kupokea msaada wenye masharti ambayo yanaweza yakatuweka kwenye mazingira magumu zaidi. Tunajua hatuna hatia, tuna
Esta sura ya 6, nianze mstari wa kwanza. Usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha kumbukumbu, nacho kikasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa kwamba Mordekai aliwasema Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, walitaka kumuua mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani na hadhi gani Mordekai alifanyiwa kwa ajili ya hayo? Watumishi wa mfalme waliomhudumia wakamwambia, hakuna alichofanyiwa.
Navunja kongwa la utumwa.
Yes, nimekuja niulize walifanyiwa nini Mbarikiwa na Askofu Gwajima walipozuia mpango wa corona. Wazungu walitupiga mkwala mzito wa corona, lakini miamba hawa wawili, Askofu Josephat Gwajima na Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, kwa jicho la kimungu, kwa uwezo wa upeo wa juu wa akili, nikimaanisha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, waligundua kwamba corona ni mkwala, corona ni mpango wa wazungu kuiangamiza Afrika, kwamba sio ugonjwa, ulikuwa ni mkwala. Wakasema wafungieni watu ndani ili wasitembee nje, wakishikana, wakishirikiana, wakijamiana, ni rahisi sana kuambukizana ugonjwa. Lakini ulikuwa ni mpango tu wa wahuni fulani wachache. Lakini miamba hawa wawili, magwiji hawa, Mbarikiwa Mwakipesile na Josephat Gwajima, walizuia mpango huu kwa kupiga kelele sana, jambo ambalo lilifanya Rais John Pombe Magufuli awe na msimamo ule wa kwamba hatutafungia watu ndani, kwamba tutafanya kazi huku tukijilinda, tukimuomba na Mungu, kitu ambacho kilifanya Tanzania kutoka katikati ya giza nene ikue kiuchumi, ifike hata uchumi wa kati. Rais John Magufuli hakuwa na ule msimamo kwamba yalikuwa ni mapenzi yake au ni moyo wake tu ulikuwa umemuongoza hivyo. Nyuma ya Rais John Magufuli alikuwepo Mchungaji Mbarikiwa, alikuwepo Josephat Gwajima.
Tulipofika siku ya Jumatano, Mheshimiwa Rais Magufuli akanipigia simu. Akaniambia, Askofu, nimeona kanisani kwako mnaomba kabisa kuikimbiza hii corona. Nikamwambia, Mheshimiwa Rais, mimi sikuwa mbunge wakati ule, nilikuwa mhubiri wa Injili, na hiyo kitu nataka kuimaintain. Ndio maana hata kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nilisema katikati ya wabunge wote kwamba hii swala ya corona ya kuchanja watu ni mawenge, hii chanjo ni ya mwendo kasi. Nilisema hivyo. Kwa mimi sibadiliki na sibadiliki. Kaniambia, naomba mnaomba kwa ajili ya nani? Una hakika haya mambo ni ya kweli? Nikamwambia, Mheshimiwa Rais, haya mambo ni ya kweli. Mungu anaishi. Ah, kweli Mungu anaishi. Akasema basi tutaendelea kuomba pamoja na mimi nitaitangazia taifa. Ilikuwa ile siku ya Jumatano, kweli akalitangazia taifa na yeye. Kuanzia Ijumaa, Jumamosi nchi nzima ikafunga. Kwa sababu tulikuwa tunafunga sisi watu hatuelewi. Aliposema rais wote wakafunga. Moto wa kumuomba Mungu kaanza. Uoga ukaondoka. Tukaacha mabarakoa. Tukaacha mambo ya ajabu ajabu.
Tukaingia kwenye uchumi wa kati, katikati ya corona. Nchi ikaingia uchumi wa kati. Haya mambo nisingeyazungumza, najua kwa nini nayazungumza. Nayazungumza ili mtu ajue kwamba sijaanza kushauri kuhusiana na corona leo. Sababu kuna wengine watasema kaanza leo ambao hawanijui. Tukaanza. Tulipoanza pale moto ukawaka, sasa uoga ukatoka. Watu wakaendelea na shughuli. Katikati hapo tukaingia kwenye kampeni za urais. Tukafanya mikutano ya kampeni kila mahali. Bahati nzuri mimi niliamua kampeni ya kushikana mkono kwa mkono na watu. Nilishikana mkono na watu 300,000 na sehemu, mkono kwa mkono, katikati ya inayoitwa corona. Mikutano ikaanza. Wanasiasa wakafanya mikutano mingi, tumekusanyika, hatukuwa na barakoa na corona ipo. Hatukuwa na chochote na corona ipo. Hofu ikitoka tatizo linaondoka. Hofu ikirudi tatizo linarudi. Ukitaka watu wafe wengi, rudisha hofu. Anayerudisha hofu lengo lake ni watu wafe wengi, kwa sababu nguvu ya kifo iko kwenye hofu. Ukiondoa hofu hamna shida. Kwa nini hamtaki kupiga makofi?
Walikuwa wakipiga kelele usiku na mchana kwenye ibada zao, kwenye video mbalimbali, kwa kuimba nyimbo.
Utaalamu wote usiopingana na Mungu tutakwenda nao, lakini wakusema tuache kufanya kazi tukae ndani, huo mwe. Ama wakusema makanisa yatambukiza sana ugonjwa, afadhali basi tufie mikononi mwa Baba.
Umebaki wewe katika nchi ya Tanzania.
Mungu, sisi tunafahamu kuwa hata tukitia huruma hayokoi kitu, tukionyesha kwamba tunaweza tukaishi, tunaweza tukatoka salama, tunasema tuna kiburi, hatufuati taratibu za wakubwa. Lakini sasa tunasema umebaki wewe. Wewe unajua hatuna hatia. Wewe unajua kwamba afya zetu tunazijali, lakini hatutamani kutatua tatizo kwa kuzalisha tatizo kubwa. Tunajua wakubwa wana teknolojia kubwa, wanaweza kutufanya lolote wakati wowote tusipofuata wanachotaka. Lakini Kikwete aliwahi kusema akili ya kuambiwa ongeza na ya kwako. Tunajijua hatuna hatia. Maamuzi tunayoyafanya ni kulingana na mazingira yetu, kwamba sisi tukiiga kila walichokifanya wenyewe hapa kwetu Tanzania, Wanyakyusa wanasema kitakuwa kilalilali, afadhali ugonjwa wenyewe unavyoweza kuua. Na tunajua kwamba hiyo njaa na hizo shida zinaweza zikapelekea tukawa tayari kupokea msaada wenye masharti ambayo yanaweza yakatuweka kwenye mazingira magumu zaidi. Tunajua hatuna hatia, tunafanya maamuzi ili tusiende kwenye shida kubwa zaidi, lakini lolote litakalotokea, pana umebaki wewe, wewe Mungu sasa, wewe Baba, wewe unaweza, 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 unaweza Baba, unaweza. Tumeshawahi kutishiwa mengi, yameshawahi kutokea mengi ambayo yalionekana dhahiri yangalituondoa.
Mpaka Magufuli akawa na msimamo ule, jambo ambalo lilifanya Tanzania ing'ale sana duniani kote, kwamba dunia nzima ikageuza macho Afrika Mashariki kwenye nchi ya Tanzania kuona mbona wale hawajawafungia watu na korona haipo kwao na watu hawafi kwao, kuna nini? Ndipo macho yao yalipofunguka, akasema hapa tunadanganywa, tunapigwa mchezo. Kipande kikubwa cha watu waliokuwa wanakufa walikuwa hawafi kwa korona, walikuwa wanakufa kwa magonjwa mengine, kwa sababu madaktari walikuwa wanaogopa kuwahudumia. Madaktari walikuwa na mashaka nao, na wengine walikuwa wanakufa kwa sababu ya pressure, kwa sababu ya kuingiza hofu moyoni. Maandiko yanasema linda sana moyo wako, kwa sababu huko ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Wanajua wakishaupiga moyo, ukishapigwa ufahamu ukawa na hofu. Ukishakuwa na hofu, Gwajima alikuwa anasema kwamba ukishakuwa na hofu kinga za mwili zinashuka. Kinga za mwili zikishashuka, ugonjwa wowote wowote unaweza kukuondoa, kwa sababu ya hofu inashusha kinga mwili. Magufuli akafanya mbinu za kuwazunguka hata wataalamu wake.
Akawapelekea sample wazipime, akapeleka papai, sample ya nanasi, sample ya mbuzi, wakapima wakazikuta nazo zina corona. Wakasema tunapigwa mchezo hapa, mpaka papai lina corona. Kutoka lini? Au vifaa wanavyotuletea ndio vina ugonjwa? Unavochukua sample kwa mtu ili uipime, kumbe unakuwa umemdunga virusi, unatoka na virusi ambavyo viko kwenye kifaa, kumbe ulikuwa ni ujanja. Sasa swali langu nauliza, wamefanyiwa nini magwiji hawa ambao wameiokoa Afrika kwenye janga zito la hatari la corona ambalo lilikuwa ni mkwala tu wa mzungu alitaka kutuangamiza? Walifanyiwa nini? Ngoja nikusomee katika Biblia, Esther sura ya 6, nianze mstari wa kwanza. Usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha kumbukumbu, nacho kikasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa kwamba Mordekai aliwasema Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, walitaka kumuua mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani na hadhi gani Mordekai alifanyiwa kwa ajili ya hayo? Watumishi wa mfalme waliomhudumia wakamwambia, hakuna alichofanyiwa. Najiuliza swali, hawa watu magwiji hawa miamba Gwajima na Mbarikiwa wamefanyiwa nini? Wamepewa tuzo gani? Wametuzwa nini? Wana heshima gani bara la Afrika kwa mchango wao na wokovu wao mkuu kwa bara la Afrika? Mungu kama wanadamu kama hamtakumbuka wema wa mtu au thamani ya mtu, Mungu anakumbuka. Na nawahakikishia Mungu anakumbuka. Mchungaji Mbarikiwa alipoteza akaunti yake yenye subscribers zaidi ya 60,000 kwa sababu ya kupinga corona. Google akaiondoa akaunti kwa sababu hiyo, kwa sababu aliona anawaharibia. Google yenyewe inamilikiwa na wazungu, hakuna asiyejua. Walivyoona anawaharibia wakaiondoa akaunti. Sasa sio rahisi kuzikuta video za harakati za mchungaji Mbarikiwa akipingana na corona, kwa sababu video nyingi sana ziliondolewa. Kwa jitihada hii na kujihatarisha kwa kiwango hiki kupingana makusudi ya corona, basi tunastahili kumpa heshima mchungaji Mbarikiwa, tunastahili kumpa heshima Askofu Gwajima. Uwe na wakati mwema.